Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyojua. Tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia yetu ya Raylisha Online TV, tukikuletea taarifa zetu mbalimbali ambazo zimejiri kila kona Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati aka Mr 47 King. Ni taarifa hii. Kama unakumbuka kuna ripoti iliyotolewa na mchambuzi wa soka hapa nchini Shafii Dauda akisema kwamba Simba ni underdog. Sasa the underdog labda kwa JS Saoura, lakini sio kwa Simba hii ya Mo Dewji. Simba ipo kundi moja na vilabu vya Al Ahly nchini Misri, AS Vita klabu ya Congo pamoja na JS Saoura ya Algeria, michuano ya klabu bingwa Afrika. Watu wengi wameingia kwenye mzozo wa maoni kuhusiana na ukweli wa maoni ya mtu binafsi kuhusu kundi hilo. Sio vibaya mtu kutoa tathmini ya kila anachokiona. Wengi wametoa maoni yao kuzipa nafasi vilabu vya Al Ahly na AS Vita kufanya vizuri na kuingia hatua inayofuata, kisha Simba na JS Saoura wakipewa nafasi ndogo sana. Binafsi sipingani na mawazo ya mtu yeyote, anachopinga ama anachopingana nacho ni sababu walizozitoa. Sababu walizozitoa hazipo kiufundi sana na hazina uzito wa kimichezo. Sababu ya kutokuipa nafasi Simba Sports Club kisa eti wao wapo kwenye kundi moja na vilabu vilivyotoka kucheza fainali ya michuano ya klabu bingwa na shirikisho miezi kadhaa iliyopita sio sababu ya kiufundi hata kidogo, au sababu ya Al Ahly kuwa na ndio mabingwa wa kihistoria barani Afrika. Vile vile sababu hii bado haijitoshelezi, haiendani na uhalisia uliopo. Timu kuwa underdog mbele ya wenzake haimaanishi kuwa haina historia kubwa kuliko wenzake. Historia ni kumbukumbu yenye manufaa zaidi nje ya uwanja. Linapokuja suala la vilabu viwili kukutana, huwa wanaingia mambo makuu matatu: uwezo binafsi, uwezo, ufanisi na malengo. Baada ya hapo ndipo unaweza kutoa tathmini ya nani ni dhaifu kuliko mwenzake. Historia kwenye mchezo wa soka huwa haina nafasi kwa sababu ya mambo makuu mawili. Kwanza, ufanisi, hali ya timu kwa ujumla. Kwa nini ufanisi? Kikosi imara kinaendeshwa na wachezaji, wachezaji nao ni binadamu. Kuna wakati wanachoka, hali ya kisaikolojia na majeruhi huwakuta mara kwa mara, na sisi wote ni wana michezo na tumeshuhudia mara nyingi vilabu vilivyowahi kubadilika kiufasaha, kiuhalisia ndani ya miezi kadhaa, vilianza vizuri na vikamaliza vibaya. Ufanisi wa mchezo ni timu hubadilika kwa muda mchache sana. Hatuwezi kujua ufanisi wa wachezaji wa AS Vita na Al Ahly miezi mitano iliyopita ndio waliona sasa hivi, au watu huwa wanaangalia mambo ya msingi kabla ya kutoa tathmini. Kabla ya mpira kuchezwa kihistoria, basi Brazili asingefungwa na Ubelgiji na kutolewa kwenye michuano mikubwa ya kombe la dunia ambayo Brazili ndiyo baba wa kuyachukua makombe hayo, au bingwa mtetezi Ujerumani kufungwa na Japan. Tathmini huangalia wewe cheza mwenyewe kwenye thamani kiasi gani, na hivyo basi Crystal Palace asingemfunga Manchester City ambayo thamani ya kikosi chake Palace haifikii hata robo. Ubora wa kikosi huangaliwa kwenye mambo makuu matatu: uwezo, ufanisi na malengo. Uwezo nikimaanisha utimamu wa kimwili, kiakili, ufundi, umahiri wachezaji ulionao. Ufanisi inamaanisha utekelezaji wa majukumu ya wachezaji na kushirikiano wao kutekeleza majukumu uwanjani, na malengo inamaanisha ushirikiano benchi la ufundi wachezaji kwenye hisia na fikra zenye malengo ya kiushindani yaliyo sawa. Leo hii zikikutana vilabu vya Real Madrid na Dortmund, atakayepewa nafasi kubwa ya ushindi ni Dortmund. Kwa nini sio ni Dortmund? Kwa nini Dortmund? Na ile hali klabu ya Real Madrid miezi kadhaa iliyopita imetoka kuchukua kombe la klabu bingwa Ulaya. Maisha ya mpira ndio yalivyo, mambo ya kiufundi hubadilika muda wowote. Ndani ya uwanja Simba haiwezi kuwa underdog mbele ya Al Ahly AS Vita kwa kuangalia vitu vya kiufundi, yaani uwezo wa wachezaji, majukumu na muunganiko wa timu pamoja na mbinu za makocha, wachezaji, malengo pamoja na motisha kutoka kwa mashabiki pamoja na uongozi. Simba ni underdog mbele ya Al Ahly kutokana na historia aliyonayo, ila mafanikio duniani na Afrika Kwa hili nitakubali Simba ni underdog mbele ya Al Ahly. Na sio Simba peke yake, hakuna klabu yoyote Afrika ambayo kwenye swala la mafanikio ni kubwa kuliko Al Ahly. Lakini on the pitch Simba ya sasa sio ya kuichukulia poa. Usichukulie poa Simba ya sasa kutokana na aina ya mchezo wanaocheza, lakini aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, lakini driving force ya kwao, lakini pia ushirikiano wa timu na vingine vingi. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King. Nimekuletea uchambuzi huu mdogo kuhusiana na yale alikuwa amezungumzwa na mchambuzi Shafii Dauda kuhusiana na underdog alikuwa akitaja kama Simba, lakini moja pia kati ya uchambuzi ambao nimekuletea moja kwa moja na kukuletea utofauti wa timu pamoja na motisha mbalimbali ambazo zimeendelea kuendelea. Mimi naitwa Kevin Novati, till next time tukutane tena hapa kwenye taarifa zingine na uchambuzi mwingine pia. Asante.